Guys, this is Kend Maina na yale mambo ambayo yanazidi kutokea katika hii Gulf, ninataka kuwaelezea kwamba msikubali kupelekwa Gulf na ma fake agent. Kama sasa hii story ambayo inaelekea Cynthia, alitumia fake agent, aliletwa direct, na hapa ndio unapata watu wanakuja wanatolewa figo, wanatolewa sehemu za mwili zikiuzagwa, kwa sababu wewe haujakuja na visa ya working visa. Haujulikani ni agent mgani anakupokea huku, hujulikani ni sponsor mgani anakupokea huku. Wewe unapewa visa ambayo inaitwa visiting visa. Wewe unadanganywa tukifika huko unakuja kushughulikiwa, and yet once you reach here, wewe unakuwa sasa deal zako zinachezwa na ma private hospitals. Na sasa hiyo ndio imefanya watu wengi sana, mnasikia mtu amerudi nyumbani akiwa hajielewi, mtu unasikia mtu yani kwa sababu kama unapata mtu alishakufa alafu unasikia alifanyiwa maoperation zingine hazieleweki, kwa sababu huku tuko na mahospitali za private ambazo zina donate mpaka hizo kidney, zina donate hizo madamu, yani zinakutoa zinajiwekea. Na that's why, hebu niwaambieni kitu moja. Jiulizeni hawa makiboi huwa wanaenda hospitali wapi, na huwa wanaenda na wanatibiwa and they use their money. Na ni watu wangapi ambao mnasikiaga wamefika Kenya hawamechinjwa, hawana vitu za sehemu zingine za mwili? Most of them they are them. Unapata mtu ati alipatikana hana figa, alikuwa ametolewa hizo kidney. Yeah? Ni vitu mingi sana watu wametolewa huku, na that's why sasa nataka kuambia ndio muache kuona ni kama muache kuona ati ni kama vitu ambazo hazieleweki. Mjue visa yenyewe tu inakwambia mahali unaenda. Ukiona watu umepatiwa ati visa ya visiting visa na wewe ulikuwa umetafuta visa ya kazi, ujue wewe automatically wewe unaenda kukua mkufi, wewe unaenda kukua kudonate figo zako. Kwa hivyo tuweze kueneza hii injili kwamba watu ambao wanakuja hii Gulf, be wise. Wacha uone visa yako imeandikwa working visa, communicate with your employer. Hata sisi wanaume before tukuja huku huwa tunafanya interview, tunafanyishwa interview na bosi ama mwenye anakuja kutuajiri huku. Pia wewe unapo travel usikuje tu bila kucommunicate na bosi mwenye unajua anakuja kukuajiri. Ndio ukifika huku upate sio yeye, utoroke uende kwa polisi labda uende kwa embassy. Kwa sababu gani? Wewe unapatiwa visiting visa, unaingishwa ndege, ukifika tu huku, kwa sababu hata hutafanya attestation huko Kenya, hakuna mahali utakuwa umeshughulika na process ambayo serikali imejua umekuja kazi, inajua umekuja kuvisit. Unapofika huku unafanyishwa mwezi ya kwanza visa yako ina, mwezi ya kwanza tatu visa yako ina expire. Iki expire wewe utakuwa unaishi wapi? Utakuwa unaishi katika nyumba za makemboi. On the process of that kukaa huko katika hiyo manyumba za makemboi, hapo ndio unachezwa deal, yani unachezwa, una ng'olewa hizo figo, bado unakuwa umetolewa damu, damu inadonetiwa inawekwa, and the people they get rich up with you. So guys, be careful, kweni careful sana. Nimewambia mkuwe careful kwa sababu mimi ni mtu ambaye nawaambia huwa nafanya research sana, huwa nafanya research sana na huwa napata more information kuhusu hawa watu na yale mambo ambayo huwa ina happen. And that's why mimi baka namwambia tu tuulizane, tusemezane tu ukweli. Ni watu wangapi ambao unasikia mtu anaanza kila mtu Mwarabu, kila mtu Mwarabu, kwa sababu it's a secret. Ni kama wanakuwa wamekula kiapo uongo, kila kitu mnawekelea Mwarabu, kila mtu nimewaambia hapa mahospitali zenye ziko huku za private za Wahindi, wa Filipino, za watu different ni mingi sana, na wenye huo wanasaidia hawa watu ni mahospitali za Mafilipino na Waindia, hata sio za Waarabu, kwa sababu Mwarabu ana sheria, atakutuma police station, atakuitisha ikama yako. Lakini hawa watu ambao wengine wamekuja huku biashara, Manigerians, akina nani, au ndio watu ambao wameweka ma private hospitals zao huku, na ambazo ndio ukienda wewe uwe maybe ulikuwa na kidney failure, unaenda unaipata they are doing that business. So be wise. Wewe ambao unatoka Kenya hivi hivi bila mwelekeo. That's why nimewaambia even Cynthia hakukuwa kwa contract, kwa sababu ingekuwa kwa contract sasa tungekuwa tumepata employer wake, angekuwa na ofisi hapa, sasa tungekuwa tumepata ofisi yake. That's why nawaambia alikuwa ameletwa na visa ambayo ni hiyo ya kufanya nini, hizi zinapeanwa za miezi 3 ama miezi 6. Wewe unafika hapa unakuwa umepangiwa na deal yako inaivana. So guys, advise your friend.
And make sure umesubscribe to my YouTube, ndio huo unapata mengi. Yeah, keep subscribing.